Si kurejea ili kuondoka tena, bali hapa ni kukaa chini ya msalaba, na si tu kukaa kwa umbali, bali karibu, na si kwa siku moja wala kwa siku mbili, bali ni maisha yote. Yesu Kristo anaeleza katika kitabu kile cha Luka, anaeleza kisa na mfano wa kadhi dhalimu. Anaeleza kisa cha hakimu ambaye alikuwa hatendi haki, na huyu mama ambaye alikuwa ni mjane alikuja kuhitaji na kuitaka haki yake, na hivyo alikuja akibisha na kubisha daima. Hakimu yule au kadhi yule dhalimu ambaye alionekana kwamba hatendi haki, akasema hata kama sitendi haki, lakini kwa sababu ya usumbufu wa huyu mama nitaamka. Katika Luka 18 na fungu la kwanza na kuendelea, hakimu yule ama kadhi dhalimu aliamka na akampatia haki yake. Na ndiyo Yesu akasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Maombi ni kuendelea kuomba. Mtu mwingine akasema maombi ni kuomba hadi jambo limetokea. Push, push, push. Pray until something happens. Omba hadi jambo limetokea. Ng'ang'ana katika maombi. Maombi ya kung'ang'ana, maombi ambayo utasema sitaondoka, sitaondoka, nitabaki magotini, nitabaki kwenye madhabahu, nitatulia hapa. Na katika kung'ang'ana katika maombi, imani inajengwa, imani inakuwa imara, imani inathibitika. Na tunapodumu katika maombi, maisha yetu hayabaki kama yalivyo, bali yanabadilishwa kulingana na vile Bwana anavyotaka. Bakia katika maombi, bakia katika maombi, maombi ya kung'ang'ana. Maombi ya kung'ang'ana yanashinda vita, vita vya kiroho, vita ya kiroho, pambano kuu. Tunapong'ang'ana katika maombi, vita vinavyotuzunguka, vita vinavyotuandama, vita nyumbani, vita kanisani, vita kazini, vita mitaani, mapambano usiyoyaona katika maombi ya kung'ang'ana, mapambano yasiyoonekana, mapambano ya nguvu za giza, mapambano kila mahali. Katika maombi ya kung'ang'ana, mapambano tunayopambana nayo kila wakati tunayashinda katika maombi ya kupambana. Haleluya! Katika maombi ya kung'ang'ana. Rafiki, katika madhabahu leo ninakutia moyo. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, maombi yako yamechelewa kujibiwa. Ni kweli umesubiri mtoto muda mrefu. Ni kweli umesubiri kazi muda mrefu. Ni kweli umesubiri mume kwa muda mrefu. Ni hakika, ni hakika umesubiri na kusubiri na kusubiri. Umesubiri kulipwa madeni yako. Umesubiri, umesubiri, lakini usiondoke. Endelea kung'ang'ana katika maombi. Endelea kukaa chini ya msalaba wa Yesu. Endelea kutulia hapo kwenye msalaba wa Yesu. Na nataka kukwambia, huo ni sifa yangu, huo na uwe sifa yako, na uwe sifa ya mtu pale kituoni, uwe sifa ya mtu fulani pale nyumbani, uwe ni sifa ya mtu fulani pale kazini, uwe ni sifa ya mtu fulani pale pale hospitali, uwe ni sifa ya mtu fulani mahali fulani tumpita njia na anafuatilia programu hizi popote anapopita.
Uwe ni sifa yako, sio kwa siku moja, sio kwa siku mbili, sio kwa siku tatu, sio kwa wiki, sio kwa mwezi, sio kwa mwaka, bali kwa maisha yote. Haleluya! Leo tunaombea wafanya biashara, wenye maduka, wenye frame, wenye mastore. Wewe unafanya biashara hizo za kati, unachimba, wewe ni mchimbaji wa madini, mchimbaji, unachimba madini. Huu ni wasaa wako, si utembee hapa. Jacobo, Jacobo, msalaba wa Yesu, beti la pili, msalaba wa Yesu, nikae karibu karibu msalaba, nali tetemeka. Karibu mfanya biashara, karibu.
Karibu msalaba nalitetemeka, pendo likaniona, likanirehemu.
Tusimame, tusimame.
Pale msalaba, msalaba wake uoni
Hata kama una nyumba za kupanga, una nyumba za kupangisha, wewe ni mama mwenye mjengo, baba mjengo, karibu, karibu. Yo, unikumbushe Yesu, nikuone pale.
yote. Unikumbushe Yesu, nikuone pale, niupate upendo na kuvutwa nao pale msalaba, msalaba wake uoni sifa yangu kwa maisha yote.
Rafiki zangu wafanya biashara, mambo mawili matatu kwa ajili yenu. Kwanza, Mungu anawapenda. Haleluya jamani, Bwana asifiwe. Mungu anawapenda. Kabla hamjafanya mambo yenu, mtangulizeni Mungu. Mungu awe namba moja. Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Hakikisheni munafanya kwa weledi wote. Hakikisheni hamumpunji mtu. Biblia inasema mizani hadaa ni chukizo kwa Bwana. Pimeni kwa vipimo halisi, fanyeni kwa wema wote, epukeni mivuto ya aina zozote za giza, nguvu za giza, ushirikina, kutafuta fedha kwa njia zisizo halali. Nimeambiwa kuna uchawi wa jogoo kula mahindi 12 6. Mambo ya kutoana kafara. Ngojeni niwaambie kitu. Shetani ni muongo. Biblia inatuambia fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Jamani, haleluya! Dunia na vyote vijazavyo, Zaburi 21. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Hauhitaji kumsujudia shetani.
Shetani ni mbwa koko tu, hana nafasi, na tunamkemea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wafanya biashara msije mkashawishiwa, oh, kuna hela mahali fulani fulani, kuna hela mahali fulani fulani. Ninyi Bwana atawabariki, Bwana atawafanikisha. Baba yetu na Mungu wetu, leo tena tumesogea kwenye msalaba, leo tena tumesogea madhabahuni. Mbele yetu hapa wako wawakilishi wa maelfu na maelfu, mamilioni na mamilioni ya watu walioko kwenye vituo, walioko kwenye vituo mbalimbali, vingine barabarani, vingine kwenye makanisa, vingine kwenye vituo vya basi, wengine kwenye sehemu za mikusanyiko ya watu mahali mbalimbali. Wako wafanyabiashara hapa, wako wenye maduka, wako wenye frame, wako wenye mastore, wako na wachimbaji wa madini. Bwana, hawa wanawakilisha hao maelfu walioko kule vituoni. Baba, ninawatangazia baraka, ninawatangazia kufunguliwa katika biashara zao, wape faida, kile wanachowekeza kipate kurudi, waongeze sana, uwakuze sana, wakaongezeke mno kwa utukufu wa jina lako Yesu. Hata wanapobarikiwa wakumbushe kurudisha zaka na sadaka, ili ufalme wako upate kujengwa. Lakini wengine wanapitia machangamoto, wengine wanapitia machangamoto ya madeni, wengine wanapitia machangamoto ya magonjwa, wengine wanapitia machangamoto ya kushindwa, wengine wanapitia vita mbalimbali. Katika madhabahu ya leo ninawaweka mikononi mwako kila aina ya changamoto wafanyabiashara hawa wanayopitia. Bwana ukawafungulie, Bwana ukawatendee. Baba, hatusahau kuombea wagonjwa, wagonjwa wanaofuatilia mikutano hii. Baba, lete uponyaji, shuhuda za uponyaji zinazotoka kulia na kushoto, kila mahali, mbali na karibu. Bwana, tunajifungamanisha na madhabahu haya. Yeyote anayejifungamanisha na madhabahu hii ya Tumaini Lenye Baraka hapa Njombe, Bwana ninakusihi ukamhurumie. Kama uliwahurumia wagonjwa zamani, hata leo unawahurumia. Kama uliwaponya zamani, hata leo unawaponya. Kama uliwainua zamani, hata leo unawainua. Bwana, kwa maombi haya wainue watoto wako wale wanaoomba. Kuna wenye machangamoto wanasema, mchungaji, ni kwa sababu hatuna muda wa kueleza, ni kwa sababu hamna muda wa kujieleza. Baba, ninakusihi tunapoendelea kung'ang'ana katika madhabahu, sikia maombi yetu, sikia kuita kwetu, sikia shida zetu. Bwana, tuneemeshe katika jina la Kristo Yesu, Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Jamani, amina. Usibanduke kwenye runinga yako, usibanduke kwenye kituo chako. Mchungaji Baraka Sadok Butoke anakuja na somo la pekee. Usiondoke, endelea kubakia. Bwana na akubariki.